Asante. Mimi naitwa Upendo Venant Ngonyani, diwani wa kata hii ya Misugusugu. Mimi kabla ya kupata nafasi hii ya udiwani, mimi ni mjasiriamali, lakini nimekuwa kwenye mambo ya siasa kwa muda mrefu toka 2015. Siasa zangu nilikuwa nikizifanyia zaidi mkoa wa Ruvuma. Kule nilikuwa kama mjumbe wa kamati ya utekelezaji wa UWT mkoa wa Ruvuma. Kwa hiyo baada ya hapo nilikuwa nikifanya siasa hizi nikiwa nikiishi Kibaha, lakini nafanya siasa Ruvuma. Lakini baada ya kuona kwamba siasa za Tanzania ni popote, chama kipo popote, kwa hiyo nami nikasema kwamba ilipotokea nafasi hii katika kata ya Misugusugu nikarusha kete. Kilichonipelekea hasa kuingia kwenye siasa ni kwamba ninapenda sana kutumikia wananchi. Ninapenda sana kupambania shida za watu. Kwa hiyo sasa njia pekee ambayo nilikuwa naona kabisa ninaweza kutoa kiu hii au kiu yangu ikaisha ni kuingia kwenye siasa. Kwa lengo moja tu ya kusaidiana na jamii, kusaidiana kutatua kero mbalimbali zinazozunguka jamii. Asante. Kwanza kabisa ninaweza kusema ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu sikuwahi kufikiria kama naweza nikaja kuwa diwani Misugusugu. Na hata mpaka ninavyosema nilikuwa ninafanya kaa siasa mkoa wa Ruvuma, mimi malengo au maelekezi yangu yalikuwa zaidi ndani ya mkoa wa Ruvuma. Lakini baada ya kutokea nafasi hii, mwanasiasa ni mwanasiasa. Kama wanasema Waswahili kwamba mvuta bangi akifika mahali lazima atafute wavuta bangi wenzie. Kwa hiyo sasa na mimi nilipopata nafasi hii, unakuwa sio mgeni ndani ya siasa sana, unaweza ukawa mgeni katika mazingira. Lakini baada ya hapo ni kufuata tu taratibu, na ni kweli wagombea tulikuwa wengi na wengi ni wenyeji ambao walishagombea nafasi hii katika kata hii kwa nyakati tofauti tofauti. Lakini mimi ilitokea, nafikiri Mwenyezi Mungu ndipo aliponipangia, kwa sababu mimi namtumainia Mungu sana. Okay. Mpaka nimefikia kugombea nafasi hii, kwanza nilishaona kuna changamoto mbalimbali kama sekta ya elimu ambayo ilikuwa ni kuna shida ya madarasa na madawati, japo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kwa kweli anaipambania sana sekta ya elimu na afya. Lakini nilisema mbali na kumsubiri yeye kama rais apambane huko, na mimi kama ni kiongozi nami ninaweza kufanya moja mbili tatu ndani ya kata yangu. Basi nilianza kwanza kuongea na wadau mbalimbali, niliwapelekea kilio cha watoto wetu kwamba madawati hayatoshi, kwa sababu kama unavyojua serikali ikitoa darasa inatoa na madawati 20. Madawati 20 ni kama kwa watoto wa shule ya msingi ni watoto 60. Lakini bado ndani ya darasa tunakuwa na watoto mpaka 80. Kwa hiyo bado kunakuwa na scarcity ya madawati. Kwa hiyo nilijitahidi kutafuta wadau, niliongea nao. Kwa kweli walinisikiliza na nimeweza kupata madawati karibu 50, napo nilishamkabidhi mkurugenzi, yalikwenda kwenye shule ya msingi Zogowale ambayo iko ndani ya kata yangu. Lakini sambamba na hilo kulikuwa kuna kero pia ya zahanati ya kule Saeni, ni kwamba tayari ilikuwa imeshakamilika hela kutoka mfuko wa serikali, lakini na wadau pamoja na nguvu za wananchi, lakini bado kulikuwa kuna mambo hayajakamilika ambayo yalikuwa yanapelekea ile zahanati ishindwe kufunguliwa, kwamba ilikuwa kichomea taka, umeme, maji, hivyo ndio vitu muhimu ili zahanati ifunguliwe. Kwa hiyo napo nilianza, nilipambana, tuseme hicho ndio kitu cha kwanza nilichokifanya. Nilitafuta wadau wakanichangia pesa, tukaweza kujenga kichomea taka, kuingiza umeme na maji, na hatimaye tumeweza kuifungua zahanati ya Saeni. Kwa hiyo naamini kabisa kiu na changamoto iliyokuwa ikiwapata wananchi wa kule mitaa mitatu ya Saeni, Zogowale na Jonunga, Kwa kweli imekatika kwa sababu tayari huduma ya afya inapatikana, kwa sababu ilikuwa ni changamoto kama kwenda hospitali lazima watembee zaidi ya kilomita 9-10 kwenda kupata huduma, lakini sasa changamoto hiyo ikawa imeisha. Kwa hiyo hiyo ni kitu changu cha kwanza nilichokifanya na namshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini baada ya hapo pia kulikuwa kuna majengo ya madarasa ambayo yako pale mtaa wa Karabaka. Shule ile imejengwa kama shule shikizi ya Misugusugu kuepusha ajali zinazotokea watoto wanaokaa upande wa pili wa barabara kuvuka hii main road ambayo ni Morogoro Road. Kwa hiyo kule serikali ilitoa madarasa matatu. Kwa hiyo tukasema walau watoto wanaokaa upande wa pili wa barabara, hasa wale wadogo, basi watumie madarasa yale kusoma. Kwa kweli napo nilipambana kwa sababu eneo la pale halikuwa rafiki sana, lilikuwa ni eneo ambalo lilikuwa ni chimbo la mchanga. Kwa hiyo ikabidi kufanya leveling na vitu kama hivyo, walau mazingira yawe rafiki, lakini vyoo vilikuwa bado. Lakini namshukuru sana Mheshimiwa mbunge kupitia mfuko wake alitupa milioni 4 ambayo tuliweza kukamilisha matundu 4 ya vyoo. Lakini hayo nayo yalisababisha kwamba tusiweze kupata huduma pale au shule ikafunguliwa. Lazima kuwe na vyoo vya walimu. Kwa hiyo kupitia wadau nikapambana tukaweza kupata vyoo kwa ajili ya walimu mashimo mawili. Lakini bado kulikuwa hakuna meza za walimu pale. Nikapambana kutafuta wadau, tukapata meza 3 pale ili kuweka mazingira bora ya walimu kufundishia. Lakini eneo lenyewe kwa kweli lilikuwa haliko vizuri, halijafanyiwa leveling. Napo tukatafuta wadau kushirikiana na ODC yangu, tukapata hela, tukatafuta grader, tukaweka mafuta, tukafanya leveling basi, na baadaye tukafanya hatua za kupata sasa ruhusa ya watoto ile shule ianze kutumika kama shule shikizi ya Misugusugu. Kwa hiyo napo tukafanikiwa, tukafungua, watoto wanaendelea na masomo pale. Lakini sasa pia kipaumbele changu kingine kwa kweli ilikuwa ni kero ya jengo la mama na mtoto. Tuna zahanati hapa Misugusugu ambayo haina jengo la mama na mtoto. Akina mama wengi katika kupata huduma hii wanalazimika kwenda za Mlandizi au hospitali ya mkoa pale Kibaha au Lulanzi, ni mbali kwa kweli. Na kama unavyojua changamoto hii wa mama inapokuwa inawapata kwa wakati ule, inatakiwa walau uwe na mazingira rafiki ya kupata huduma sahihi. Kwa hiyo napo tena nilikaa na ODC yangu, tukaongea, tukakubaliana. Basi nikaingia tena kutafuta wadau. Kwa kweli wenyewe wanasema alhamdulillah. Hata siku hii ya leo ninafurahi kwamba nina uhakika wa kuweza jengo hili kulipandisha mpaka kozi zile za mwisho, kusubiri sasa vifaa vya viwandani. Kama mnavyoona tuko hapa na wananchi tukisaidiana, kila mmoja ana furaha kwa sababu ni jambo la maendeleo. Yaani kama kiongozi, mimi binafsi kama kiongozi, yani natamani na mimi nifanye kitu mbali ya kuitegemea serikali, kwa sababu serikali inahangaika. Na kama halmashauri yetu ya mji Kibaha tuna kata 14 na kila kata ina changamoto. Sasa unaposema usubiri tu keki kutoka halmashauri ni ya kunyang'anyana, na kwa sababu kila mmoja anaona ana ulazima wa kupata. Kwa hiyo kama mimi kiongozi ninatumia fursa kama najuana na watu mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali, wadau ndani ya kata, nje ya kata, unapowaelezea changamoto, unaona wanajitoa, wanajitoa kwa kweli, na wamenisaidia kunipa vifaa kwa kweli, namshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah. Kwa hiyo hiyo ni moja ya kwamba hapo kwamba nasema kama kiongozi na ninatamani kutumika kuwasaidia wananchi kutatua kero zao. Binafsi naona naitendea haki nafasi hii. Sikuiomba kwa makosa au sikuipata kwa bahati mbaya. Na nadhani kama ninavyosema namtegemea Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu aliniambia wakati wako sahihi wa kuonyesha uwezo wako wa uongozi ni ndani ya kata ya Misugusugu. Kwa hiyo ninafurahi sana.
Mheshimiwa diwani kiufupi anatosha na chenji inabaki, kwa maana anatatua kero mbalimbali za wananchi ikiwepo miundombinu kwa maana ya barabara, umeme, Shule za msingi, za sekondari, lakini anatatua migogoro ya mtu mmoja mmoja kwa kadri ya Mwenyezi Mungu alivyomjalia. Kwa hiyo wito wangu mimi kama katibu wa chama ni waombe wananchi wote wa kata ya Misugusugu tumuunge mkono Mheshimiwa Upendo Venant Ngonyani na kamati yake ya maendeleo ya kata ya Misugusugu kwa maslahi mapana ya maendeleo ya kata yetu.
Ninavyomfahamu Mheshimiwa diwani kwanza ni mtu ambaye anapenda kufanya kazi. Lakini mbili, Mheshimiwa diwani ni mtu ambaye anajitoa kwa ajili ya maendeleo ya wananchi, kwa sababu jengo hili lilianzishwa muda mrefu sana, lakini hadi leo hii kusimama na kuona kwamba wananchi wanaenda kuweka jamvi, maana yake ni jitihada kubwa ya Mheshimiwa diwani kuhakikisha kwamba anapambana kuhakikisha kwamba jengo hili linasimama. Kwa hiyo Mheshimiwa diwani wa kata ya Misugusugu ni kiongozi ambaye ni kiongozi bora, kiongozi mahiri ambaye anafanya kazi kwa kuangalia vipaumbele vya wananchi na kwa maendeleo ya wananchi kwa ujumla.
Kwanza kabisa nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa diwani kwa kuliona hili kwa sababu lina umuhimu mkubwa kwenye jamii. Tumekuwa na changamoto ya mama kupata huduma hii ya mama na mtoto, inawalazimu kwenda mbali Mlandizi, lakini kwa jitihada za Mwenyezi Mungu na kudra zake amemwezesha, amepambana mpaka kuwapatia huduma hii. Kiukweli tunasema asante kwa sababu ametaka tuwavushe salama mama pamoja na mtoto. Tunampa pongezi kwa jitihada zake.